Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukiendelea kuangazia mzozo wa kivita huko Mashariki ya Kati, tunafahamishwa kwamba Waziri Mkuu wa Lebanon Najib Mikati ameelezea kughadhabishwa kwake na kauli iliyotolewa na spika wa bunge la Iran juu ya mustakabali wa kusini mwa Lebanon. Spika wa Iran Mohamed Bakeri Qalibaf amejitolea kufanya mazungumzo na Ufaransa kuhusu azimio nambari 1701 la Umoja wa Mataifa ambalo lilimaliza mzozo mkubwa wa mwisho kati ya Israel na Hezbollah mnamo mwaka wa 2006 na kuupa Umoja wa Mataifa mamlaka ya kulisaidia jeshi la Lebanon kudumisha amani. Mikati alielezea kauli ya Irani kama uingiliaji wa wazi katika masuala ya Lebanon na jaribio la kuanzisha ulezi usiokubalika dhidi ya Lebanon. Hezbollah inachukuliwa kuwa wakala wa Irani ambayo hutoa ufadhili wake mwingi na silaha, na kwa kambi yake kubwa ya wabunge bungeni ina ushawishi mkubwa kwa serikali ya Lebanon. Qalibaf alikuwa Lebanon wiki iliyopita tu alipokutana na waziri mkuu. Mikati anasema ameomba baraza la mawaziri la Irani kutoa ufafanuzi kuhusiana na taarifa hiyo, akiongeza kwamba mazungumzo yoyote kuhusu azimio nambari 1701 yanapaswa kufanywa na serikali ya Lebanon. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.